Kwanza wajiunga nasi, kumbuka tu hii ni Focus News, tukiendelea kukupasha habari mbalimbali zinazozidi kujiri hivi sasa. Tukiendelea kuangazia mzozo wa kivita kati ya Urusi na Ukraini, tunafahamishwa kwamba takriban watu 6 wameuawa na wengine 21 kujeruhiwa nchini Ukraine kufuatia mfululizo wa hivi punde wa mashambulizi ya anga yaliyofanywa na Urusi. Vifo vitano kati ya hivyo vilitokea katika mji wa kusini mwa Mykolaiv, wakati mtu mmoja aliuawa huko Zaporizhia kulingana na mamlaka. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky alisema kuwa takriban watu 7 wakiwemo watoto wawili walijeruhiwa wakati jengo la orofa lilipopigwa na kombora katika mji wake wa nyumbani wa Kryvyi Rih katikati mwa Ukraine. Wakati huo huo, Urusi inasema iliharibu ndege 13 zisizo na rubani za Ukraine karibu na maeneo ya magharibi ya Kursk na Belgorod. Hakuna vifo vilivyoripotiwa. Kila siku Urusi inaleta ugaidi huo, Rais wa Ukraine Zelensky aliandika kwenye X kufuatia shambulio la Jumatatu. Maeneo mengi zaidi ya raia yanalengwa. Zelensky alitoa wito mwingine wa kutaka silaha zaidi kutoka kwa washirika wa Ukraine na kuomba uungwaji mkono mkubwa zaidi wa kimataifa ili kukomesha uvamizi wa Urusi. Nchi zote mbili Jumamosi zilianzisha mashambulizi yao makubwa zaidi ya ndege zisizo na rubani dhidi ya kila mmoja tangu kuanza kwa vita. Wizara ya Ulinzi ya Urusi ilisema ilinasa ndege 84 za Ukraine zisizo na rubani katika mikoa 6, ikiwa ni pamoja na baadhi ya maeneo yaliyokuwa yakikaribia Moscow. Jeshi la anga la Ukraine lilisema Urusi ilirusha ndege 145 zisizo na rubani kuelekea kila sehemu ya nchi Jumamosi usiku, huku nyingi zikidunguliwa. Ghasia hizo zilikuja baada ya kuripotiwa awali katika gazeti la Washington Post kwamba rais mteule wa Marekani Donald Trump alifanya mazungumzo na rais wa Urusi Vladimir Putin siku ya Alhamisi na kumwambia asizidishe vita vya Ukraine. Kremlin mnamo Jumatatu ilikanusha kuwa mazungumzo kama hayo yalifanyika. Mtazamaji, ni yapi maoni yako kuhusiana na taarifa hii? Andika maoni yako katika sehemu ya ujumbe hapo chini. Like na subscribe pia ili uwe wa kwanza kupata habari wa chungu tele. Hii ni Focus News. Jina langu ni Deo Kaji Makomba.